Karibu sana mdau wa Mashwishwi TV, karibu sana uweze kusikia mengi zaidi ambayo yanatokea kwenye medani za siasa, michezo na burudani, bila kusahau habari mbalimbali za kijamii ambazo tunakuwa tunaziandaa na kuzileta kwako kupitia hapa Mashwishwi TV. Bwana, yes, kama ulikuwa ufahamu, Zitto Kabwe anaenda kustafu kwenye nyadhifa yake ya kuwa mwenyekiti wa chama hicho cha ACT Wazalendo. Watu wengi walikuwa wafahamu Zitto Kabwe yeye anasimama kama nani, lakini ni kiongozi wa chama hicho, lakini pia ndio mwanzilishi wa chama cha ACT Wazalendo hapa Tanzania. Yes, kwa hivi sasa kikiwa na takriban miaka zaidi ya 5, bila shaka kinaweza kuwa na miaka karibia 10, kina miaka karibia 8, 5 hivi 6. Yes, sina uhakika, nita cross check na kujua exactly muda wake ni upi. Yes, hivi sasa siku za hivi karibuni anakwenda kustaafu cheo chake hicho, na amefunguka na kusema anatamani kama angeona mtu mwingine anakuja kumrithi na kuchukua kijiti kwa ajili ya kulipeleka mbele zaidi gurudumu hili ama kusonga mbele zaidi kukiendesha ama kukiongoza chama hichi. Kupitia vyombo vya habari, yes, amefanya interview na kusema atafurahi sana pindi pale atapoona mtu mwingine anamrithi na kukamata kijiti kuendelea kupambana ama kuendelea na mapambano ya kukitangaza na kukikuza chama hiki kichanga cha ACT Wazalendo. Yes, sikiliza alichokisema hapa, utaweza kuelewa nini ambacho mimi nakizungumza. Lakini kabla sijakupa sauti hiyo, nikwambie tu usisahau kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Oh yes.
Unamaliza muda wako wa uongozi kama kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo kwenye chama chako mara baada ya kutumikia nafasi hiyo kwa awamu mbili kama ambavyo katiba ya chama chako inavyotaka. Kumeibuka vile vile maswali na maoni ya watu mseto kuhusiana na kuondoka kwako. Nani mrithi wa Zitto?
Wanachama watachagua.
Nami nikuulize ya kwamba je, kuna mtu yeyote ambaye chama kimemwandaa ama wewe umemwandaa kwa ajili ya kurithi mkoba wako Zitto Kabwe?
Chama Kitaleta kitapata mwanachama mwingine ambaye atakuwa kiongozi wa chama baada ya tarehe 30 Machi mwaka 2024. Uchaguzi mkuu wetu wa chama utafanyika mwishoni mwa mwezi Machi, tarehe 30 Machi mwaka 2024, na siku hizo za mkutano mkuu wanachama wajumbe wa mkutano mkuu watachagua kiongozi mpya wa chama cha ACT Wazalendo, na kuna watu wengi tu ndani ya chama ambao wana uwezo wa kuchukua nafasi hii, na nimeanza kuona baadhi ya vyombo vya habari vimeanza kutaja baadhi ya watu ambao wanaweza kuchukua nafasi hii, na wote wale, yeyote atakaye gombea na wanachama wakimchagua akishinda, ataweza kukipeleka chama chetu kwenye hatua kubwa inayofuata. Mimi nafurahi kwamba Mwenyezi Mungu ameniwezesha kuwa kiongozi wa kwanza wa chama hiki kama founding party leader, na Mungu anipe uhai kwenye miezi iliyobakia niweze kukabidhi uongozi kwa mwanachama mwingine ambaye atakuwa kiongozi wa chama chetu. Siku hiyo nitakuwa na faraja kubwa sana.
Wewe umejiandaa sasa kuwania nafasi gani ndani ya chama chako?
Sitagombea nafasi yoyote ndani ya chama.
Utakuwa ni mwanachama wa kawaida.
Nitakuwa mwanachama tu wa kawaida, lakini kwa mujibu wa taratibu zetu na katiba yetu kuna taratibu za kiongozi mstaafu kama mwenyekiti au kiongozi wa chama kukaa kwenye vikao vya chama kama kamati kuu ya chama, kama halmashauri kuu ya taifa ya chama, kama mkutano mkuu wa chama.
Je, utaratibu wenu uko kwa mujibu wa sheria wa chama chenu ama ni utaratibu tu mliojiwekea?
No, kwa mujibu wa katiba na kanuni za chama na sisi tuna mpaka watu ambao unaweza ukawaalika kwenye vikao vya chama kama waalikwa, hawatakuwa na nguvu ya kupiga kura, lakini wanaweza kushiriki kwenye mjadala. Kwa hiyo nitaendelea kufanya Shughuli za chama zozote nitakazokabidhiwa na kiongozi mpya wa chama au makatibu mkuu au mwenyekiti wa chama kwa ajili ya kujenga chama chetu, kukiimarisha zaidi kiweze kukua kama taasisi. Na naamini kabisa kwamba tutakuwa na chama chenye mafanikio makubwa sana uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, na tutaweza ndani ya muda mfupi kuweza kuongoza dola ya Jamhuri ya Muungano.